Msalaba, nguvu ya msalaba, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kabili vita vyako vya kiroho kwa jina la Yesu. Naishi maisha sio kwako.
Moto wa Mungu, nakipiga kila kibuyu, napiga kila kibuyu, napiga kila kibuyu, nakipiga kila kibuyu, nakipiga kila fire, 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 fire.
Daudi anasema kwamba wewe unanijia kwa fumo, wewe unanijia kwa nini? Ndivyo ambavyo inatokea leo. Wachawi wanatujia kwa njia mbalimbali, wanatujia wakiwa wamefunga vitu fulani vya kutisha ili waje waloge watoto wetu. Wanatujia kwenye elimu, wanatujia kwenye ndoa, wanatujia kwenye maisha yetu. Hawa wanayetujia na sisi tuwaendee kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo lazima tutamwangusha adui. Dunia yote ijue ya kwamba tunaye Mungu ambaye hawezi kushindwa na hirizi, hawezi kushindwa na mchawi, hawezi kushindwa na mwanamke mchawi, hawezi kushindwa na mwanaume mchawi, hawezi kushindwa na kitu chochote. Kila silaha yoyote lazima itaanguka, kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu zote, Mungu asiyeshindwa, aliyeumba mbingu, akaumba nchi, akatenga maji, nchi kavu ikatokea. Huyo Mungu yuko ndani yetu na amekaa ndani yetu. Anasema aliye ndani yetu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule mchawi unayemwogopa, yule mchawi anayemwogopa, yule anayekuja amejifunga funga nguo, yule anayekuja kukuloga, anakujia akiwa yuko uchi, anakujia akiwa yuko uchi. We mwende kwa jina la Bwana, mwende kwa jina la Yesu, mwende kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Ukisoma habari ya hawa watu akina Petro, wakasema hatuna fedha, hatuna kitu chochote, tulicho nacho kina majibu juu ya mahali hapa. Kile tulicho nacho kina nguvu ya kukunyanyua utoke kwenye kando ya barabara, utoke kuombaomba. Tulicho nacho kina nguvu kuhamisha watoto wako kuombaomba. Tulicho nacho kina uwezo kufanya watoto wako wakasonga. Tulicho nacho kitafanya wale wachawi wakimbie, waachie familia yako na ndoa yako. Tulicho nacho kina nguvu. Biblia inasema kina Petro wakaambiwa msihubiri tena kwa jina hili, kwa sababu ni jina linalotisha, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu. Wakaambiwa nyamazeni, hubirini kwa jina lingine. Leo wengine wanataja Maria mama yake Yesu, sisi hatutalitaja, tutalitaja jina la Yesu, tutalitaja jina la Yesu, tutalitaja jina la Yesu. Wengine wanahubiri wanataja majina ya mitume, sisi tutaacha, tutalitaja jina la Yesu, tutalitaja jina la Yesu, tutalitaja jina la Yesu. Ni jina linalopita majina yote. Haleluya, watumishi wa Mungu, jina hilo lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu zote, lina uwezo wote, lina mamlaka zote. Biblia inasema kwa jina hilo vitu vya mbinguni, vitu vya duniani, vitu vya chini ya ardhi vitapiga magoti mbele ya jina hilo. Wachawi watasarenda, wachawi wataanguka, wachawi wataanguka mbele ya jina la Yesu, mbele ya jina la Yesu watasarenda, kwa sababu jina tulilonalo linapita majina yote, linapita majina yote. Usiteseke tena, usiteseke tena, usifadhaike tena. Jina tulilonalo lina nguvu zaidi ya kansa, lina nguvu. Kansa itasarenda, kansa itasarenda, HIV itasarenda, magonjwa sio na tiba yatapiga magoti mbele ya jina la Yesu. Yameshindwa kusikia madaktari, yatamsikia Yesu, yatamsikia Yesu. Rufaa zozote zilizofanyika yatamsikia Yesu. Tunalitaja jina la Yesu katikati ya magumu, katikati ya changamoto, katikati ya siyowezekana, tunataja inawezekana kwa jina la Yesu. Anza moyo wako, uumbie moyo wa kupokea, umba moyo wa kupokea, sio moyo wa kushindwa siku zote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kupokea haki zetu. Goliati wako ataanguka, Goliati wako ataanguka, adui yako ataanguka, anakujia kwa uchawi. Tunamwendea kwa jina la Yesu, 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 tunamwendea kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo. Haleluya, haleluya. Tunalo jina.
Biblia inasema kwa jina hilo vitu vya mbinguni, vitu vya duniani, vitu vya chini ya ardhi vitapiga magoti mbele ya jina hilo. Wachawi watasarenda, wachawi wataanguka, wachawi wataanguka mbele ya jina la Yesu, mbele ya jina la Yesu watasarenda, kwa sababu jina tulilonalo linapita majina yote. Kwaheri, kwaheri.
Jina la Yesu, radi ya moto, radi ya moto, naangusha ngome, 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 tangu kuzaliwa kwenye tumbo la mama, tangu kuzaliwa kwa jina la Yesu, roho iliyorithi kwa jina la Yesu. Sasa naamuru, naamuru wazee wote, mabibi wote waliofanya vitu na mambo na maneno yao, vitu ambavyo leo unateseka navyo, hujui unateseka nini, kwa jina la Yesu naagiza ondoka, ondoka nguvu ya giza, kweli ondoka. Radi ya moto, kweli ondoka, kweli ondoka, kweli ondoka. Wewe ni roho ya giza, punga mikono, punga mikono, punga mikono, kimbia, kimbia, kimbia upanga wa Mungu, kimbia upanga wa Mungu, kimbia, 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 punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono, radi ya moto, radi ya moto, naangusha ngome. Haya, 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 chini. Haya, kwa heri mizimu, mamlaka ya giza. Haya, fire, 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 fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, kwa heri, kwa heri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vile unavyoviona, kuna vitu unavipitia adui amevitengeneza, kuna vitu una amani navyo, kuna vitu una amani navyo, nami nashuhudiwa, kuna kitu una amani nacho, na kiamuru kwa jina la Yesu, yule anayekukosesha amani kwa jina la Yesu aondoke kwenye maisha yako, yule anayekukosesha amani aondoke kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako aondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule aliyeharibu maisha yako kwa jina la Yesu, moto wa Mungu shuka moto kwa jina la Yesu. Pokea dada, pokea taji lako kwa jina la Yesu, pokea kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yesu asante, kuna kitu kinakukosesha amani kwa jina la Yesu, na hicho ndio kilio, na huo ndio mzigo, na huo ndio wa kuleta kwa Yesu kwa jina la Yesu. Huo mzigo sasa uliokosesha usingizi, na alika neema ya Yesu ikutue huo mzigo, neema ya Yesu, nguvu ya Yesu, jina la Yesu ikutue huo mzigo. Pokea neema, pokea neema ya Yesu, pokea Mungu akusikie, pokea Yesu kujibu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, shuka na moto wako, tembea juu ya binti, tembelea maisha yake, tembelea maisha yake. Mwenendo mbaya aliyopokea kwa wazazi wake, mwenendo mbaya aliyopokea mahali popote, kwa jina la Yesu, chochote ulichopewa ukakipokea ukaondoka nacho kikawa cha kwako, na kiamuru hicho sio cha kwako tena. Ukiwa hapa kwa Yesu, ninaamuru moto kuanzia sasa, utosini mpaka nyayo za miguu, chochote ambacho hakijaondoka, naamuru moto usachi maeneo yote kwa jina la Yesu, mpaka nyumbani kwa jina la Yesu, mpaka kwenye begi lako kwa jina la Yesu, mpaka kwenye mwili wako wote kwa jina la Yesu. Yesu atembee kwa jina la Yesu. Pokea haja yako. Asante Yesu. Mungu wetu onekana kweli. Dada, unaishi maisha sio ya kwako, maisha ya mwingine. Kuna watu ambao ulikuwa na juhudi, walipoiona juhudi wakaona juhudi hii lazima tuizime kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yesu alipokuwa anazaliwa akaandaliwa adui kummeza Yesu, kwa sababu walijua maisha yake, walijua atakuwa namna gani. Kila kitu ambacho ndoto zako, mambo uliyokuwa umetazamia unayaona kama leo giza tupu, huoni mbele, kwa jina la Yesu. Kuna watu wamefanya vitu, wameshikilia kwa jina la Yesu. Ile chumba, kile chumba alichoingizwa, kile chumba na vile vibuyu, vile vibuyu, vile vibuyu vilivyokuwa vinanenewa na jina lako vikatajwa. Moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu, nakipiga kile kibuyu, napiga kile kibuyu, napiga kile kibuyu, nakipiga kile kibuyu, napiga kile kibuyu, shika mkono, napiga kile kibuyu, radi ya moto, napiga kile kibuyu, kibuyu cha unga mweupe, nakipiga, nakipiga unga mweusi, napiga kwa moto, napiga, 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 napiga kibuyu cha kijini, kile sio kibuyu, ndio maisha yako yameingizwa humo ndani. Hayo maisha yaliyoingizwa ndani ya kibuyu, hayo maisha yaliyoingizwa ndani ya chumba, hayo maisha ya kuuawa, hayo maisha ya kukaa kaburini, toka kwenye kaburi, toka kwenye kibuyu, toka kwenye kibuyu, na Na kivunja malaika Mikaeli, vunja, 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 toa nafsi yake, toa mwili wake, toa hali yake, toa ndoa yake, toa uchumi wake, toa kazi yake, toa elimu yake, toa hatima yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru kwa jina la Yesu. Naomba watumishi wengine waanze kuombea kule kwa jina la Yesu. Mungu wetu shuka kwa jina la Yesu. Binti unaishi maisha ambaye kuna watu wameamua uishi maisha, sio elimu iliyoamua. Maisha fulani yameamuliwa uwe na maisha mabaya. Aliyeamua inawezekana hajasoma, anataka, ana wivu, usiendelee, usipate chochote. Na amuru hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo ni roho ikuachie, hiyo ni roho ikuachie. Sio maisha ya kawaida. Usiridhike na hali ulionayo, sio hali ya kawaida. Haya, haya, haya kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu, haya achia kwa jina la Yesu, haya achia kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu. Wewe ni roho kamili, wewe ni roho kamili, wewe ni roho kamili, ni roho unazuia moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto, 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 moto wa kuteketeza uko juu yako. Haya, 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 ondoka kwa hivyo, ondoka kwa jina la Yesu. Endeleeni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba kwa uwezo, saidie mtoto huyu kimaelimu, maisha yake, saidie Baba kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa jina la Yesu, neema iwe na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Beti, kwa jina la Yesu na kusogeza kwenye mpando wa Mungu na kuinua kwenye kiti cha Mungu. Mikono ya Mungu iko juu yako saa hii, saa hii, saa hii. Wale uliowaona, wale wabibi unaowaona, wale wabibi uliowaona, vile ulivyoona ni kama uko kwenye chumba unafanya kazi, uko kwa watu unafanya kazi. Hiyo kazi katika ulimwengu wa roho ni ya kweli. Radi napiga kwa jina la Yesu, napiga hiyo nguvu, naangusha hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia maisha yako yasiende mbele, kizuizi, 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 joka, joka mweusi, joka mwekundu, joka aliyofunga maisha yako binti, nguvu ya giza, haya roho ya kuzimu, moto wa Mungu uko juu yako wewe roho, wewe adui, wewe adui, wewe adui, wewe adui, wale wanaofuatilia, wale wanaofuatilia, tunawachia leo kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kila kitu kisarende, piga magoti mbele ya Yesu, ondoka, ondoka wewe ni giza, ondoka roho ya giza, ondoka mamlaka ya giza, ondoka nguvu ya giza, ondoka mateso, ondoka kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu naita neema juu ya dada huyo kwa jina la Yesu. Mkono wako shuke, tembelea maisha dada kwa jina la Yesu. Mungu wako onekana, tembelea maisha tumishi wako, jibu mahitaji yake kwa jina la Yesu. Yesu asante, mweka mbele za uso wako binti huyo Jehova, shughulika naye, gusa mahitaji yake kwa jina la Yesu. Tembea Jehova, gusa Baba, nang'oa mabaya, nang'oa roho ya giza, nang'oa kila kinachozuia kwenye ndoa yake, kwenye maisha yake. Achia uchumi uachiliwe, kila kitu kiachiliwe. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mwokozi, kwa jina la Yesu. Naita neema, naita mkono wako kwa jina la Yesu. Baba simama, Baba onekana, neema yako, neema yako, neema yako iwe juu ya mtoto huyo, kielimu, kiafya, kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa jina la Yesu. Mama, kwa jina la Yesu, maisha unaishi yaliharibiwa. Kuna adui ameharibu, kuna adui ameharibu, vitu vingi vimeharibiwa, sio wewe tu na watoto wako. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Kuna yupo ambaye alitaka aone ukiteseka hivi, ukiteseka huna watoto, ukiteseka watoto wakiwa mbali na wewe. Hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho iliyofukuza watoto. Haya sasa, na wakamata wale watoto kwa jina la Yesu na kunyang'anya, nanyang'anya, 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 na kunyang'anya. Moto, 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 na ukamata wewe mwanamke mchawi uliomnyanyasa huyo mama. Haya, ulikuja, ulikuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unataka sasa sikia, unasikia?
Achia nyumba, achia ile nyumba, achia ile nyumba, achia, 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 achia nyumba, achia na watoto, moto, fire, radi, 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 achia uchawi mikononi mwako, na uchoma uchawi mikononi mwako, uchawi mikononi mwako, uchawi mikononi mwako, uchawi mikononi mwako. Haya, anguka vyote na uliomlisha vyote, ulimlisha nini? Vitapike vitu vyenu, vitu vyenu, vitu vyenu, mikusanyiko ya nyama, vitu damu. Haya, haya, magonjwa, toa mkanda uliofunga kiuno chake, kafunga nyonga zake. Haya, haya, vyakula, kiti, kiti, nang'oa kiti, nang'oa, nang'oa, nang'oa kwenye tumbo lake, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, moto. Haya, kweli, haya, vitapike, vitapike, haya, na unyang'anya, rade, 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 kweli, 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 achia mwili, achia afya, achia, achia haya, achia, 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 ondoka, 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 vyote, vyote, ondoka na vya kwako, ondoka, ulioleta, ondoka. Haya, naamuru vitoke, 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 kweli, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.